Tumehurumiwa, lakini hatufai kupigana shule.
Shule.
Si hapa tukasikia we kuingia hivyo sasa. Day 2 bado tuko form 1 bado, unajua bado tuko tumeanza kusoma. Ile unapata hakuna mtu alikuwa amesettle, hakuna mwenye ako na locker, hakuna mwenye ako na kiti. Ile tu mnaingia tu kihall, mnakaa hivyo. Day 2 mamori fulani hapo hivyo wakapigana. So unapata kila siku kila siku ilikuwa vita vita vita. Hadi sasa ikafika mahali hiyo tu form 1 na bado sasa hajaitwa, tukapewa sus.
Uwe.
Hizo maneno zao. Akabonga akabonga akabonga. Si nikaona amefungua macho. Sasa si akanitap hivi. Mimi nikafungua hadi mimi. Kuangalia hivi naona ni watu wa white hapo hivyo. Sheria napewa naambiwa aje. Hapa kwa nataka kuwa chupa. Enda klasi yenyu ama shule yenyu. Uende uchukue kitabu ya chupa. Ukuja na kila siku ukiomba unaweka hapo hivyo katikati. So hiyo chupa yake itakuja kwako. Nyadi mimi nikaona hii mambo. Juu kitu unajua saa ni werevu unapata ikiwa cheap sana. Aje unajua saa shule hiyo shule yetu kama ni election lazima ungepiga campaign. Sasa ilikuwa lazima upige campaign. Sasa campaign sasa unajua saa siwezi kuja niwaambia ati tutatengenezea mabarabara juu niko shule. Sasa nilikuwa nawaambia aje, ikifika hapo canteen mnitap tu, bill ni juu yangu. Wanasema jai wazi prezo, wazi prezo. Sasa juu kwa hiyo process. So mimi nikakuwa president wa shule tu hivyo. We, sasa nile sasa nishafika form 4. Bado tu najituma tu kimasomo, siwezi taka maisha kama hii. Ati maisha ya shida, siwezi ona nice hapa hivi. Fike mahali ati mimi nitafika mahali ati nilikuwa mimi nakapitia. Nikaona bado. Yaani nikakuta mrio mimi nikamwambia aje usikii mani mimi nataka kutoka kwa hii mambo. Juu mimi ni nice. Hakuna vile mtu anaweza kuwa anajituma alafu sitakuja kula jasho yake. Hiyo na hiyo haiwezi usikii. Akaniambia aje, unaona kama unataka kutoka, fanya aje wewe leo usiku, uende tu uongee nao. Wakikubali ni sawa, wakikataa ni sawa. Mimi nikasema aje,
Yo, ni aje?
Poa poa.
Uko fiti?
Ah.
And mi naona uko fine. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza sikiza wasee 'cause na believe watu wanapitia vitu mob through hii life. Unaweza pitia kitu ikufunze, ikufungue macho, na through your story pia inaweza fungua mtu mwingine macho. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Emmanuel Kilonzi. Si kwetu ni hapa Thika, hapa Ujos.
Okay.
Yeah.
Wow. So umegrow aje? Life yako pale mtaani imekuwaje?
Oh, saa hii kwangu venye tu maisha imenipeleka we imekuwa tu hivyo tu ngumu, yani iko tu ikue.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Kwangu as in unaona mi tangu nijijue sasa. Mi as in mi ni wale watu nimejijua yani nikaa niko na mikosi. As in unapata mi kwangu wetu nilijijua mi nilipata mi naraiziwa na babangu na tuko familia watu tulikuwa mimi, babangu sana brother yangu mkubwa. As in ile saa unapata mi si mi nilikuwa naona kaa ni mikosi juu mi venye hadi hivyo vitu nilijijua mi sikupata mahali ati niko na mama. So mi kwangu tu maisha ikaenda tu hivyo, ilikuwa tu ngumu tu as in ile tu unapata mzee wangu personally yeye alikuwa anafanya kazi ya mjengo. Na bro yangu mwenye hiyo saa first born yeye alikuwa anafaa kwa high school, lakini juu ya finance saa yeye hakuweza kwenda high school, na tu alikuwa amekaa tu hapo tu anaangalia nyumba hivyo. So unapata mi kwangu mi nilikuwa naweza kwenda shule juu ya unapata kulikuwa na hizi mashule za primary hizi za public, sasa hizi zenye hadi watu walipi fees, so tu mzazi ana provide uniform, unapata tu umeendelea hivyo na kusoma. So mi nikatia tu hivyo, kaendelea tu kusoma tu hivyo class 1 unapata mi niko tu hapo tu, mi masomo hadi mwalimu anafunza mi kwangu haingii haingii hivyo hivyo kabisa hadi haingii haingii. Ikafika mahali nikamwambia babangu mi nataka kuacha shule juu sasa mi kama masomo ingine na hadi sijafika huko juu, sasa nikifika huko juu itakuwa aje? Ile mi nikaingia tu nikasukuma bado nikaona bado ingii kuingia 3 bado hapo ndo nilikuwa nasikia watu wanasema masomo ni rahisi.
Mi kwangu bado. Mi nao kwangu mi tu nikaa nilikuwa tu na mikosi tu.
Huko unashikanga kitu.
Mi haikuwa inaingia completely, ingie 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 ingie. Sasa ile tu mzee wangu tu hivyo kimungu mungu, akapata kazi ya kampuni.
Aya.
So kwa hiyo process bro yangu mbigi akaingia chuo. Nile anasukuma, akakuja anaanza kuniambia venye school ni ngumu. Mi naona nastuka, sasa mi niko class 5. Nastuka, na mi naangalia venye masomo yananipeleka, we. Napiga hesabu na bro mi venye hadi nilikuwa namtambua huyo saa alikuwa chupa. Yaani unaona huyu jamaa alikuwa anatia tu hivyo bidii tu. Unapata yeye ako na amba, alikuwa tu anapata mazawadi. Alafu nasikia anakuja kuambia ati masomo ni ngumu. Mimi sasa nilikuwa naingizia ni aje. Ikaenda hivyo 6 sasa. Kafika hizo mambo sasa, hizo mambo na mascience. Wa. Mimi sasa hapa sasa mimi nao nilikuwa napigwa tu kupigwa na walimu.
Oi.
We, nafika home napeleka results. Instead mzazi afurahi, anashinda tu hapo ameteta. Ananiambia tu ning'ang'ane, yaani tu kila siku usiku wimbo tu ilikuwa moja, mtoto wangu soma, mtoto wangu soma.
Soma, soma.
Ai, mimi nashindwa we, sasa mimi nitafanya nini? Kafika 8 sasa. Hapo niko na yenyewe hadi mimi nakuwa na jokes. Nikamwambia hadi mimi bado hadi mimi nisome some. Hadi kama bado nilikuwa
At least upate ka kitu kafiti kei.
bana, juu hadi mimi nilikuwa nataka niende boarding ka bro ya mi. Hadi kama nilikuwa najituma tu hivyo we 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 we. Bado haingii. Lakini tu Mungu tu akanisaidia. Hiyo KCPE ai nikapata nusu, nikafikisha nusu juu nilikuwa na 250. Venye nimefikisha hivyo nusu, mzee wangu naye ni nani? Si akajituma tu hivyo. Hadi mimi kimungu nikaingia high school. Na school alinipeleka ile school ya watu wanachukuliwa, watu wamepita. Juu venye alikuwa na pesa. Sasa ile mimi nimeingia huko, form 1. Najua huko watu ni wageni hamjuani. Yaani unapata tu hiyo siku tu watu mi penye mi nimetoka, mi kwetu naweza sema ni slums. Juu kwetu nao si hatukuwa tunapenda kuambiwa sisi. Yaani unapata saa mimi nilikuwa kwa hiyo mbogi sasa, hizo mbogi za huku hivi bado nilikuwa. Unapata vurugu zote, mimi nimeenda. So nile nafika huko chuo, watu nao watu wamelelewa tofauti. Napata pia wao hawataki kuambiwa. Form 1 hiyo siku ya kwanza, nimepigana, nimepigana. Kama niende ofisi.
Kai.
Kuingia hivyo ofisi, principal anakuja anasema aje, akasema juu tulikuwa tumesoma rules and regulations za shule. Tukaambiwa hapo tumehurumiwa, lakini hatufai kupigana shule.
Shule.
Si hapo tukasikia, we kuingia hivyo sasa. Day 2 bado tuko form 1 bado, unajua bado tulikuwa tumeanza kusoma. Ile unapata hakuna mtu alikuwa amesettle, hakuna mwenye ako na loka, hakuna mwenye ako na kiti. Ile tu mnaingia tu kihall, mnakaa hivyo. Day 2 mamori fulani hapo hivyo wakapigana. So unapata kila siku kila siku ilikuwa vita vita vita. Hadi sasa ikafika mahali hiyo tu form 1 na bado wazazi hawajaitwa, tukapewa sus.
Ui, mkiwa form 1.
Na tuko form 1.
Hiyo ni riski kwanza kupewa sasa form 1.
Nafika tu hivyo home. Babangu naye hataki kusikia, akanipeleka hapo kwa chief. Chief naye hakuchekeshi. We, huyo naye alinipea maviboko. Kanipiga kanipiga kanipiga, hadi ikafika mahali nikauliza babangu, baba, kwa unataka kuniua?
Kwani mi si wako?
Bana.
Unitetei?
Unitetei bana. Ananiambia aje? Ai, sasa wewe penye imefika, ai, wewe jiburudishe. Maisha ni yako. Wewe unajua ni unataka na maisha. Ai, si tukarudi hivyo shule. Shule akaongea nao walimu. Ikabidi aongane, juu venye tulikuwa tunashinda hizo mavita mavita. Principal hataki kusikia. Anasema hawezi kaa na wanyama shule. Mzee wa mimi ikabidi tu aongane, kuongana, mimi nikarudi shule. Nikasema aje sasa mimi nitakuwa ka cool boy we. Leo nimepata watu washaanza kusoma already na washasettle. Sasa ile before ni catch up na wao, we, itakuwa story ingine. Mimi nikamedimedi hivyo. Sasa venye unajua nilitoka sus, alafu walikuwa wanafanya exam sasa ya kwenda midterm. Sasa nafika, naona hiyo siku asubuhi venye nimefika hivyo, napata watu washapewa exam na mimi hakuna kitu nimesoma. Tangu hadi niadmitiwe juu nilifika nikapewa sus, mimi nikatoka. Sasa mimi venye nimemedi hivyo, we napewa exam hapo. Guy, hakuna kitu najibu. Hiyo exam hakuna.
Hakuna kitu hadi unajua.
Yaani nakaa hivi nashindwa. Guy, naona tu watu wanaandika. Nauliza mwenye ako kando yangu ni mnaandika. Ananiambia aje, sikia ni jua huku, so wewe huwezi rada hizi mambo. Wewe tu tulia tu ume tu nje, kuna siku yako. Na unajua sasa mimi niko hivyo don't care. Ai, mimi na mimi sikuwa najali. Na sasa tukitoka hivyo after exam naona watu wanasmile wanasema exam ilikuwa rahisi.
I mean nani? Nauliza rahisi tena. Rahisi nini?
Na karibu ukose kujibu anything.
Bana. Ananiambiaje, wewe hizo unajua ulikuwa sus. Na ananiulizaje, sawa juu ulikuwa sus alafu mtako aje? Naambia mtako fiti nini nini, lakini ikifika exam wanataka wakicheka, mimi nahangaika tu hapo hivyo. Najikuna kichwa, nimejikuna, hakuna kitu napata. Naenda hivyo. We sasa siku ya kwenda home tunapewa results. Mimi ni wa mwisho. Stream daru yetu. Alafu tena ukiangalia huko hivyo block mzima ya form 1 ni mimi wa mwisho man. Napata niko 387 out of 387.
Oh.
Ila napeleka results home. Mzazi naye hataki kusikia nilikuwa nyumbani. Amelia shida, kalia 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 we. Sasa nikarudi tu hivyo tena kufungua. Nikasema sasa nitakuwa serious. Nikaanza kuandika ma notes. Sasa siku fulani hapo unajua mimi hadi sikuwa nimeona class teacher. Juu nilifunguaga hivyo. Sasa nilipewa sus, alafu nikarudi wakifanya exam.
Hamkuwa mnajuana na class teacher.
Tulikuwa tunajuana. Sasa nile nimeingia sasa lesson, juu class teacher alikuwa anafunza English. Kafika hapo hivyo. Sasa si akachukua nini? Ma result sasa. Second hivyo akisoma akisoma, akaona penye mimi na medi juu nilikuwa nakaa huko nyuma. Yeye akaona aje, huyu sasa unataka nimsaidie, akanitoa huko nyuma, kanileta hapo mbele. Sasa venye sasa unajua saa as in, unapata hiyo shule kulikuwa na ile platform ya ukianguka wanataka kujua reason mbona ulianguka. Sasa ni ile mimi nakaa kaa hivyo nimehamishwa juu sasa hiyo ndio ilikuwa reason moja ati juu nakaa nyuma. Sasa kanileta huko mbele. Mimi na mimi huko mbele we nakaa kaa hivi naona na yeye deputy wa academics ameingia daro. Nasikia we si Manuel Kilonzi. Mimi nainua mkono. Ananiambia aje, toka na loka yako hapa hapa nje. We si mimi natoka, unajua sasa lazima utii tu. Mimi nikakabeba tu vizuri. Nile tu nastuka, nashindwa rada ni gani. We kutoka tu hivyo na kaloka. Naambia aje nimtolee vitabu zangu zote za notes.
We.
Na mimi nakumbuka gai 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 tangu nitoke Jesus hakuna notes nimewahi shika. Vitabu zangu zote ni mpya. Gai gai. Nikatoa tu we. Nikasema aje hapa tu nikukufa na ngori. We kumbe depa naye hataki hizo, depa naye anakuwa na marogoi. Depa naye huyo sijui anakaanga aje, huyo hadi anaanga huruma.
In most schools depa anakuanga mtiaji.
Bana. Kwanza huyo wetu, huyo hadi nilikuwa namchukia. Huyo maana huyo hadi hataki kusikia. Hiyo masaa nikipewa suspension alikuanga hapo, lakini anataka nikuona notes zote. Lakini mi nani? Nikakaa hapo hivyo akanambiaje tupatane naye kwa ofisi. Mimi nikaenda hapo hivyo kwa ofisi sasa nikaenda nikapiga magoti. Tu nimepiga hivyo magoti, yeye akakuja hapo na mahasira akanambiaje, enda kwa secretary, mwambie akupe simu upigie mzazi.
Mzazi.
Mimi nikapiga sasa venye mzazi wangu naye anakuanga na yeye. Wanaweza fika wanipiga wakiwa wote wawili. Nikajuaje sasa hapa ni mimi kusafisha. Mi nani nikaenda nikapiga bro ya mi. Kumpigia akanambiaje hapa hivi hadi mimi kuna venye niko home, unajua venye nimefukuzwa fees.
Haya, haya.
Mimi nikaona aje enyewe. Kanambiaje wewe pigia babaku akuje juu bado hatuna hivyo pesa. Si mimi nikapigia babangu. Babangu si akakuja hivyo shule. Sasa mimi nashindwa venye nitamuelezea ati mimi nimempigia kwa sababu ya kuuma nje na nini nakosa kuandika notes. Juu mimi mzee nikiwa home aliniuliza je, umemaliza homework zote? Nikamwambia aje eh, lakini nilikuwa najua mtu akifungua shule, sio shule unajua homework hazikuwa zinaangaliwa. Ilikuwa freedom, unaambiwa usomee hizo kao pena. Sasa mimi nimekuja hapo hivyo. Sasa babangu ananiuliza aje, ni nini nimeitiwa? Namwambia wewe enda kwa depa utajua ni nini shida. Siasi akaenda hapo hivyo, we nikaenda hapo hivyo nikasikia kwanza akafunga mlango kwanza. Nikashindwa rada, kwani depa anataka kumhonga ama nini? We si akaingia hapo hivyo nikaona tu ameongea after dakika 30. Sasa akajitoa, nikaona ametoka kama ameuma ndimu. Kai nikashindwa rada ni gani? Nikamedimedi sasa, juu sasa nilikuwa nataka kujua next step yake. Nikadhani hao wanataka kunifinya ama nini. Nikakaa hapo nikamedi. Tukiwa tu naye tu ananipea tu hapo advice. Mimi namsikiza. Unajua sasa hiyo masaa unapewa advice lakini unajua tu hadi akwambia aje kuna kitu unaweza change. Ile tu nimesikiza nimesikiza nimesikiza. Yenyewe hadi mimi nikaona hii mambo ni serious. Ona hadi mimi lazima hadi mimi nijiinue. We sasa vile tumemedi hivi napata saa hiyo ngori ikaisha. Sasa nimeenda kumedi hivi saa huyo muri wangu sasa mwenye namedi na yeye alikuwa anaitwa Anita sasa.
Anita.
Akaniambia aje, Kama kafanya aje wewe, kama nikusaidie kuandika hizi notes. Si mimi nikampea ka kitabu kami. Yakanichongea fiti na mimi nikachonga zingine. Sasa kwa hiyo process tukakuwa ile magafu. Unapata dom tunalala pamoja, tunatembea pamoja hivyo, tunashinda pamoja. So ni ile tumekuwa hivyo mamurio kabisa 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 kabisa. Kusoma tunasoma naye, lakini hadi alikuwa tu kama mimi, hadi hakuwa na rada. We, hadi ile day fulani hapo tumefanya exam. Yeye nikaona ameperform, ni ile bado mimi niko wa mwisho. Nikamuuliza, "We, kwani umeingia Illuminati?" Ananiambia aje bado. Sikini kujituma. Ah, nikamwambia ya acha jaba man. Nani gafia mi mani.
Tushinda pamoja bana rada.
Man, bana rada ni gani? Sasa mimi nichanue bana. Akanambia aje sawa bado usiambie mtu. Sasa nile tumeingia preps za usiku. Ile sasa usiku kulikuwa na block lesson. Sasa nile watu wana shift, akanambia aje usiingie lesson. Kama ukoshe penye mtu anakuwa chupa.
Tu.
We, kwenda hivi gafu. Tanda unajua saa chuo kwa grao kulikuwa na kitank fulani hapo hivyo kwa maji. Sasa pia tumemedi hapo. Kwa hiyo tanki ya maji sasa kulikuwa na kakichaka tu hivi kiasi, haikuwa kubwa. Alafu saa wall, perimeter wall ya shule. So napata sana ile, akaniambiaje twende hivyo. Mimi nafika hapo ananiambiaje sasa hapa hivi tunaomba majamaa fulani ama jamaa no alituma nikakuwa chupa. Nyami nikapiga hesabu ya venye nikaanza nikakaa hapo hivyo. Nikafikiria nikafikiria nikaona venye mani nashinda mzazi wangu ameshinda ameteta. Atasema ati mimi ni dwanzi, mimi siwezi msaidia. Nikaona hadi mimi nataka kuweka mzazi wangu proud. Nikakubali tu. We, ile tunaomba tunaomba. Kwanza nikafika hapo hivyo akasema tupige magoti. Na sasa tutapiga magoti tuombe Mungu ama akaniambia aje bado. Naona ukiomba hapo hivyo unaomba 1 hour. Dakika 30 kwanza unaomba, alafu ukifungua macho unaona watu fulani hapo hivyo wamevaa white. Wanawazunguka hivyo. Wewe tu unakubali. Nile situ sasa unajua sasa mimi sikuwa najua. Yeye sasa ni akaanza kuongea hizo maneno zao. Akabonga akabonga akabonga. Sasa nikaona amefungua macho. Sasa si akanitap hivi. Mimi nikafungua hadi mimi. Kuangalia hivi naona ni watu wa white hapo hivyo. Sheria napewa naambiwa aje. Hapa kwa nataka kuwa chupa. Enda klasi yenyu ama shule yenyu, uende uchukue kitabu ya chupa. Ukuja na kila siku ukiomba unaweka hapo hivyo katikati. So huyo chupa yake itakuja kwako. Nyadi mimi nikaona hii mambo. Juu kitu unajua sana ni werevu unapata ikiwa cheap sana. Nikaona hapa mimi stashindo nikistruggle. Juu anasoma inakuja kwa akili yangu. Nikaona hii mambo yenyewe ni sawa. Sasa mimi nikaenda kwa jamaa fulani hapo hivyo. Huyo sasa alikuwa chopa block mzima. Unapata walimu mazawadi ako nazo, matrophy, ma certificate, kila kitu alikuwa, yani unapata tu walimu wote wanashinda wamemuimba yeye, kumuimba.
Kaa mtu ni chopi walimu anakuanga wanampenda.
Bana. Unapata kwanza ikifika lesson ya math, yeye unapata ni yeye pekee alikuwa anafunzwa. Juu mwalimu naye alikuwa anasemaga aje. Unajua sasa hadi yeye juu unapata si unapata mtu anakuwa ameivia subject kama moja mbili hivi. So na yeye anasemaga aje, unaweza pata hii subject si yako. So kama uelewi, wachane tu nayo. Ni labda unaona yenyewe mambo ni serious. So unapata yeye anafunza tu huyo chopa, huyo sasa huyo chopi. Huyo chopa sasa ni yeye pekee tu anafunzwa anafunzwa. Kifika chem bado tu ni yeye. Juu jamaa alikuwa best kwa subject zote. Nile nikaona sasa huyu jamaa sasa itabidi hadi mimi nimtumie tu venye hadi yeye venye saa walimu anamuimba ina si fiti. Juu mimi nao nilikuwa na wivu. Unaona napiga hesabu mbona si mimi. Ile bado nilikuwa ni ile tamaa tu. Kapata kai, nakaa hivi namwangalia, yani anasoma. Mimi sasa nafikiria vile nitalala ama nitoke preps. Kumedimedi tu hivi. Nikachukua kitabu yake hiyo siku usiku. Huyo mori wa miaka akaniambia aje, wewe tuishie. Ai, si mimi nikajitoa tu hivyo roho safi. Tukaenda tu hapo hivyo. Ai, tukaomba watu. Tukaomba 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 hiyo kitabu sasa ndo tukatoa kaa sacrifice sasa. Wewe tumetoa hivyo kaa sacrifice. Ai. Tukakuja sasa tukafanya exam sasa. Sasa hiyo ni ya end term sasa, end term 1. Nikakuwa hiyo saa niliperform lakini sikuwa nimeperform fiti. Juu sasa sikuwa nimezoea hii mambo. Juu unajua mimi sasa nilikuwa nimezoea kupata mai. Nimepata mai, nimepata mai. Bana. Nikaona aje, sasa hapo ndo nika improve. Nikapata ka C plus. Nikaona yenyewe hii mambo ina work.
We.
Hiyo siku kwa parade nimepewa mazawadi, mazawadi, mazawadi. Hadi yenyewe naona bana, yaani nimeimbwa hadi watu wanaambiwa aje, kwa kama huyu, huyu kwa kama mentor wako, huyu kwa kama mentor wako.
Most improved.
Yenyewe nikaona yenyewe sasa mtu anafurahia.
Kaona ile maombi iliwork.
Bana, hadi mzazi wangu akapigiwa simu.
Mhm. Aha.
Nasikia principal anasema aje, "Hey, it is nice when you call your parent when you have done a good thing." Enyewe hadi mimi naona yenyewe nafurahia.
Mhm.
Mzazi wangu akakuja. Sasa amekuja hadi na magift. Unajua mimi tangu hiyo shule mimi mzazi wangu hajaniletea hadi present hadi moja.
Mhm.
Hiyo masaa naona amekuja na ka gift. Hiyo then nilikuwa nimefurahi ni aje. Kai.
Mhm.
Ile tu hiyo gift tu nimeletewa nika nice. Nice tu ile na ile bado nimepata mazawadi bado kwa shule.
Mm.
Sasa tukaendelea na hiyo practice, tukaendelea tu hivyo, tukaendelea, tukaendelea, kafika mahali sasa tukakuwa saa
Hebu tuambie ile practice ilikuwa inaendaje kwanza?
Oh, ulikuwa unapata, unajua saa tukiwa preps ilikuwa inaanza 6:30 inaisha 10:10.
Mhm.
Sasa hiyo ni kwa ma form 2, lakini kwa ma form 4 ilikuwa inaisha saa 5.
Yeah. Okay.
Sasa ni ile unapata hiyo mori wangu as in kulikuwa na specific time.
Mhm.
Ikifika saa 2:30 tuko tunaenda kwa as in venye nimekuelezea ni tank, alafu hapo hivyo sasa kulikuwa na kakichaka fulani.
Mhm.
So ni ile unapata alikuwa na kapeti yake sasa ile venye Waislamu wanatandikanga.
Yeah.
Sasa ilikuwa sasa hiyo, lakini sasa hiyo ilikuwanga as in ilikuwanga sako. Alafu iko na as in inakaa hapo hapo katikati nika iko na macho na bado ika iko na macho.
Mhm. Mhm.
Yaani sasa hivyo ndio ilikuwa inakaa.
Yeah.
Ni ile saa as in unapata tumefika hapo, kwanza unapiga magoti.
Mhm.
Sasa alafu kulikuwa na maneno ulikuwa unafaa kutamka.
Mhm.
Yaani maneno ukiitamka after dakika 30 hao watu wanatokea.
Mhm.
Kulikuwa sana watu wamevaa white, alafu mkubwa wao amevaa red.
Ehe.
So mwenye amevaa red alikuwa anakuja, mnafungua hivi macho mnamwangalia. Mkimwangalia anauliza nini mnataka.
Mhm.
Sasa lakini juu saa si tulikuwa watu wajinga, si kwa sema tu no knowledge. Juu tulikuwa shule, sasa tunataka tu kushine.
Mhm. Yeah.
Ni ile saa kiendeleanga tu hivyo sasa hiyo practice tukiendelea tukiendelea unapata huyo jamaa nikaa alikuanga wishmaster.
Mm.
Mi nilikuwa namtambua hivyo. Juu unapata kenye unataka anakupea. Kenye unataka anakupea. Nyewe mimi niko nanga hii mambo ni hadi kuna day fulani hapo. Ni ile nimesota kabisa kabisa kabisa. Nikaona yenyewe watu juu masaa ya break watu unapata saa kwetu masaa ya break hiyo saa 4 unapata ni chai tupu, una kitu ya kukula, unafaa kujibaia.
Okay. Mhm.
Ni ile naona nimesota. Nikaona aje sasa hapa tu ni mimi tu nikuwe tu wise.
Mhm.
Nikaenda nikauliza juu muri wangu, mtu akienda hapa hivyo unaweza enda ambia wakupee kichele wakupee. Kaniambia aje lakini inakuwa once.
Ehe.
Nikaona aje yenyewe sana. Nikamuuliza na amount mtu anaulizanga. Akasema aje jiona ni sheria. Sasa ukiulizwa grade kile unataka kupata susu unasema kile unataka kupata. Nikamwambia aje, akaniambia aje sasa lazima useme amount.
Mhm.
Na mimi nikaona sawa. Nikaenda hiyo siku usiku. Nikaenda tu hadi mimi nikatandika carpet vizuri. Kwanza siku nilienda peke yangu. Juu mimi nilikuwa nataka pesa. Mimi nikaenda hapo hivyo, nikatandika hiyo carpet, nikasema vile tunasemanga after dakika 30 wakatokea.
Mhm.
Sasa akaniuliza pesa mimi nataka. Lakini juu nilikuwa shule nikasema 3K. Yes, akanipea hiyo 3K. Hiyo siku nikakuwa sauce hadi ikafika mahali na spoil class mzima.
Hadi unawabuyia mfuko ya ngumu.
Bana, because unaona nikifika hapo canteen, naambia je mtu niite Uncle Beast.
Ehe.
Uncle Beast, shika 60. Anaendea ngumu. Kai. Wasikia alikuwa anafurahia ni aje. Ikafika mahali hadi nikaona aje, sasa hivi ndo nitakuwa nafanya juu bado unajua kulikuwa na hizo elections za shule, na nataka kuwa president wa shule, nini nini.
Mhm. Yeah.
Hizo. Nikaona aje sasa hivi ndo nitakuwa nafanya ndio ili nichaguliwe. Unajua saa lazima bado uhonge watu. Juu masaa mimi sikuwa famous hivyo sasa.
Mhm.
Ile nikazoea hivyo. Ikafika tu hapo canteen mtu ananiita Uncle Beast, Uncle Beast.
Mhm.
Nawabaia. Sasa ikafika masaa ya election nikamwambia aje, unajua saa shule hiyo shule yetu kama ni election lazima ungepiga campaign.
Mhm.
Sasa ilikuwa lazima upige campaign. Sasa campaign sasa, unajua saa siwezi kuja niwaambia ati tutatengenezea mabarabara juu niko shule.
Yeah.
Sasa nilikuwa nawaambia aje, ikifika hapo canteen mnitap tu bill ni juu yangu. Wanasema jai wazi prezo, wazi prezo.
Mhm.
Sasa juu kwa hiyo process.
Yeah.
Si mimi nikakuwa president wa shule tu hivyo. We, sasa nile saa nishafika form 4.
Mhm.
Bado tu najituma tu kimasomo niko fiti nini nini juu bado najua ukiwa president.
Mhm.
So lazima juu ukiwa president wa shule lazima ukuwe chupa, lazima ukuwe good kipesa hivyo sasa na bado ukuwe good in discipline na venye una dress.
Yeah. Mhm. Mhm. Yes.
Naona kama ni kudress una dress hivyo fish hivyo, kuna hizo manguo za maprefect.
Mhm.
Sasa unapata juu unajua maprefect, juu kuna vile unaweza vaa blazer alafu vae trouser iko na kiraka, si ndio?
Yeah.
So lazima uvae vizuri. Sasa hivyo ndo ilikuwa. Sasa unapata juu mimi niko na pesa.
Mhm.
Nilikuwa na dress fiti.
Yes.
So ni ile tumemedi hivi. Rinsi sasa siku fulani hapo kulikuwa na mama fulani alikuwa anaitwa Diana. Alikujanga shule, si akatupea life story yake. Sasa principal wetu naye unajua saa ni ile watu walikuwa wanataka kustrike. Ati watu walikuwa juu saa hii ilikuwa ati tumekaa shule sana. Sasa alafu unapata hizo ma neighbor school zetu, shule zote zime strike. So ni ile unapata watu walikuwa wanataka kustrike. Sasa naye Rinsi naye sasa nikaa alikuwa anaingia kashufa. Unapata watu wanaandika kwa choo tuna strike hii siku na hii siku. Principal anaogopa. Anaogopa. So akasema aje ati sasa ni ile unapata, so unajua before I make decision, juu ni shule ya public, unapata lazima uite board na wakuje walimu wakuwe kwa meeting ndio ili wajue shida ya wanafunzi.
Yeah.
So unapata naona solution walitoa na ni walimu. Mimi sikuona ikuwa solution fiti ati ni drug and substance abuse.
Guy.
Nile mimi nashindwa rada, kwani watu huko wanavuta bangi na ni body. Nikamedi. Sasa mokoro fulani sio hiyo Diana ndio akaitwa shule kwanza, sasa kuja tupe brief sasa kwenye kutakuwa. Sasa kuja parade fulani hapo Friday, siku ilikuwa tu Friday kama parade. Rinsi akaongea alafu akamkaribisha. Sasa tulikuwa dhani ati ni mwalimu mgeni. Kumedimedi sasa tupea tu life story yake. Ati venye alikuanga as in, yeye familia yao ilikuanga fiti. Lakini kendaga tu hivyo as in venye alifikisha alimalizaga shule, sasa akatokanga kwao. Lakini je venye maisha imemgonga imemgonga, kaingia maisha ya ukahaba. Sasa kaingia ukahaba, akapata mtoto.
Aya.
Sasa lakini juu as in venye alikuanga young, si akaabort hiyo mtoto, akamtoa. Sasa akaonanga aje hizi endelee na hii maisha, akaingia kwa maisha ya wizi. Wizi nayo ikiendanga hivyo, akaona mamuri wake wote marisasi tu titi, wote wameangushwa chini, wote wameshandwa, wamekufa tu. Unaona kila wakienda scene, mmoja wao anakufa, mwingine anakufa, mwingine anakufa. Ndio sasa akaamua reform, arudi kwa God. Na akatwambiaje hiyo sasa, as in, hiyo sasa itakuwa ni kama mass service, watakuja wa act sasa na watu wako nao rehab. Juu ameanzisha platform fulani ya kucorrect hawa watu. Ile sasa tumemediva, unajua sasa tulikuwa tumezoeanga jo. Ona machupa, si vile tulikuwa hivyo machupa, kila saa tu tulikuwanga nje ya shule. Sunday ilikuwanga trip ya ma prefect. So napata mimi nilikuwa nimezoea Saturday na Sunday si yuko shule. Sasa hiyo siku ya principal akasema aje, ino lazima kila mtu akue hiyo trip sasa. So hiyo trip zikacanceliwa. So hiyo saa hawa watu wa rehab wakakuja akina Diana. We, nile saa moja akakujanga hapo sasa ndo akatupea saa story hizo macult sasa. Akakujanga akasema yeah, sasa akiwa high school hadi yeye as in, life story yake ilikuwa inafanana na yangu. Lakini sasa yake ilikuwa ati yeye walikuwa ni ile shida kabisa ile. So ni ile as in, yeye anatia bidii. Napata yeye alikuwanga anasoma anasoma anasoma. Yes, alikuwanga na perform. Sasa ni ile venye amemaliza campus. Amemaliza high school, alipatanga grade fit, alipatanga A minus.
Yes.
Lakini je venye hiyo mwaka moja hadi ya kupata course. Hivyo tu mamurio wake akaingia kwa drugs. Unajua na hakuna venye ati masomo inaingiliana na drugs. Kafika hivyo tu hivyo tu yeye akasema campus haingii. Hewa alisema tu hivyo campus haingii sasa. Sasa si as in, si aliingia kwa hiyo drug sasa ndo akasema campus haingii. Sasa akamedi hivi. Sasa akaingia kwa kuhustle. Kuhustle akaanza hii kazi ya kuuza mayai. Hivyo anapeleka mayai, unapata kwa day anakula 20, 40, unapata mayai hazisongi. So tu ni anaenda loss. Ja kachumbari. Sasa akaona aje sasa ndo day fulani hapo hivyo. Sasa alipata A minus akaingia into drug sasa. Sasa hivyo tu sasa akaonanga aje. Sasa hizo drugs zikafika mahali zikamwenda paka ingia into crime. Hiyo crime ni ile unajua saa huwezi enda wizi peke yako. Lazima ukuwe na mbogi. Ni ile wameenda na mbogi kwa kila wizi muri wake moja risasi chini, risasi chini hivyo. Sasa ikafika mahali akabaki ni yeye peke yake. Sasa day fulani hapo hivyo akaonanga aje acha tu reform. Sasa arudi mtaani. Kurudi area, ni ile akaanza kazi tu hivyo ndogo ndogo. Kwanza akaanza na kazi ya mayai. Hiyo mayai nayo ikiendaga tu hivyo unapata per day ana 20, 40 anaenda loss. Juu kachumbari alikuwa anatengeneza hizo mavitu. Ni ile akasemangaje saa As in, kuna day fulani sasa alikuwa ameitangwa hizi makazi za kampuni sasa. Sasa ni level unapatana na mtu unaanza kumwelezea mashida zako. Sasa ni ile si akamuelezea, huyo mori akamwambia aje kama nikuonyeshe venye si hufanya huku hivi kwa ground. Unajua kwa ground siku rahisi, kama nikuonyeshe venye si hufanya. Yeye ni nani? Si ni mbio mbio tu, si akakubali. Jadi unajua hadi wewe inafika mahali unaona aje risadi shortcut bana. You know ukijaribu long cut unaona kama utaumia. Juu hii jua nayo haichekeshi mtu. We sikamedi hivyo we sasa huyo boy wakaingia kwa gari yake wakafika nako hivyo Mombasa. Huko Mombasa kwanza si akapewa raha nini nini, wakafurahia tu hivyo, alafu sasa ikafika usiku. Usiku kuna place fulani hapo aliniambia ilikuwa church, lakini church imepakwa rangi ya red. Alafu hapo katikati naona kile kimacho fulani kile kia devil worship kimechorwa hapo hivyo. Yeye ni nani? Si akaingia huko hivyo. Juu kwanza sasa unaona mara kwanza alikuwa muulize huku ni wapi, akamwambia aje wewe tuende, si unataka kuwa tajiri, wewe kama. Si akaingia hapo hivyo we akapeana hizo materms manini manini, si akakubali, akakuwa sauce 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 hivyo. Lakini sasa kenye ilikuwa inamuuma ni ati ako na pesa lakini hawezi saidia familia yake. Sasa alikuwa anashindwa ni ya nini. Ndio sasa akatuambiaje sasa ati ndio ili atoke, ilibidi afanye aje akuje. So unajua ni ile, so umri wake juu alimwambia kama ni kutoka sasa lazima atoe sacrifice. Ati sacrifice ya mzazi mmoja ndio ili atoke kwa hiyo worship.
Kan.
Lakini sasa akaona aje hawezi toa mzazi juu bado hadi hizi pesa zimsaidii. Juu hakuna penye hizi pesa zimesaidia huyo mzazi. Alikuwa anataka kusaidia huyo mzazi. So ikabidi kwanza arudi kwa church. Kwa church na saa akapatiwa salvation. Sio mambo zikaishanga tu hivyo, ikafika kila Sunday, kila siku, kila siku maombi, maombi, maombi. Sunday ni anapatiana guidance hivyo hivyo hivyo. Hivyo sasa. Sasa nile mimi nimekaa hivi venye church iliisha. Yana tu nikakaa hivi nikaona yenyewe hadi mimi siwezi taka maisha kama hii. Ati maisha ya shida, sasa una nice hapa hivi. Fike mahali ati mimi nitafika mahali ati nilikuwa mimi nakapitia. Nikaona bado. Yaani nikakuta huyo mrio mimi nikamwambia aje usikii mani mimi nataka kutoka kwa hii mambo. Juu mimi ni nice. Hakuna vile mtu anaweza kuwa anajituma alafu sitakuja kula jasho yake. Hiyo na hiyo haiwezi usikii. Akaniambia aje, unaona kama unataka kutoka, fanya aje wewe leo usiku, uende tu uongee nao. Wakikubali ni sawa, wakikataa ni sawa. Mimi nikasema aje wewe ni sawa. Hiyo ndio kufika hapo hivyo. Juu mimi nakuwa muoga, mimi nikaogopa. Mimi nikakataa kukuambia nataka kutoka. Kwanza nikakaa kaa, nikakaa kaa. Tena ndo sasa nikarudingi sasa, nikamwanga aje siku na mimi nawaambia kama mbaya mbaya. Aisi mimi nikakuja hapo hivyo, mimi nikawa so kaniuliza nini nataka? Nikamwambia mimi nataka kutoka kwa hii kitu juu mimi nao mimi sisikii vizuri. Mimi na hii kitu ni nice. Akasema aje ati kama unataka kutoka, ati lazima ute mwenye mlikuwa mnatoa sacrifice, mkuje hapa na yeye muagree. Nile napiga sababu nikimuita uni ataenda kunisiti kwa mode. Lakini seti tena wa ndio tena mimi kijani. Na mimi naona siwezi taka ati mzazi wangu ajue. Sasa mimi nimeanza kuingia hizi mambo za culture ati mimi na worship watu wengine ati juu ya kitu nataka. Nile saa mimi nile nimekaa hivi nikawaza nikawaza. Sunday the following day nikaendaga nikaitisha pesa wakanipeanga. Nikaenda kwa huyo boy nikamhonga nikamwambia aje usikii kuna penye nadai nikupeleke. Ukifika hapo hivyo watu ukubali. Hadi kama unajua ni uongo. Akaniambia aje sojo alikuwa muri wa mi bado, nikamwambia si unajua ni muri wa mi. Mimi hakuna kitu naweza kufanyia mbaya, si ndio? Mimi lakini jumani usikii mani ya watu ni nice. Mimi nataka kutoka hapo hivyo. Akaniambia aje we sawa, we kimoja. Si mimi nikamwambia hizo kichele. Si akakam. Siku akaambiwa aje ati ni anafaa kukubali ndio ili nitoke. Akubali amenisamea vitu zote nimemfanyia, ati nimekuwa nikimbiza mavitabu zake ndio maana hazioni nini nini. Yani ile anaona ni kweli juu bado vitabu zake zilikuwa zinapotea. Na sisi ndio tulikuwa tunachukua. Lakini sasa ile unajua sasa ile bado ni morio wa mimi na vile nimemwambia bado alikuwa ananikubali, juu bado nao nimemhonga kiasi. Nile akakubali. Nile tu mimi nikajitoa kwa hiyo ngori. Tumedimedi hivi sasa. Nile unajua sasa bado huwezi toka ati hivyo complete ati nini. Unajua lazima wakufuate. Nile mimi napata nalala, naota mandoto mbaya. Nikitoka hivi nje, kai kai kai, kai, napatana na watu tu nikuzunguka tu wanazunguka. Nashindwa rada ni gani.
Na before ukiwa ndani hukuwahi ota.
Sikuwa hiyo hata hadi. Nile nashindwa rada ni gani? Naota mandoto. Shindwa rada ni gani? Exam inafika bado na perform. Ai.
Nashindwa aje tena, na nilikuwa nimetoka kwa hizi mambo. Bado na perform na bado huyo muri wangu bado perform, bado ashaanza sasa ashaendelea kuwa advance. Nasema guys, nishamrudishia akili yake, kwani nini shida? Hii ile nimekaa kaa tu hivi, nimekaa, ai, hao watu tena wanaanza kunikujia tena, wananiambia ati lazima nirudi, akasi hivyo na unalipa hizo pesa zote za nimetumia. Niki approximate, imefika kama kapaso. Nashindwa hizi pesa zote na mimi ni mtoto mdogo, nitawarudishia aje? Nikakaa hivi sasa Sunday moja sasa, hii Sunday ilikuwa Sunday ya mauano. Ilikuwanga saa ni azin, unaona hizi ma platforms zinatengenezwa na kanisa. Sasa ni ile kulikuwa na au sasa ilikuwanga, unajua sasa shule yetu ilikuwa Kiambu. So unapata kuna hizi manini KSCF hizi zenye zina support church kwa nini kwa ma high school. Au sasa ni ile walikuja sana hiyo, unajua saa ndio sio ukuwe mkubwa wao, unafaa kuwa umetenda mavitu za ajabu ajabu. Unapata umeponya watu hivyo hivyo. Sasa ni ile unapata sasa hiyo siku walikujaga shule yetu pamoja na hiyo mkubwa wao sasa. We ile tu amekaa tu hivi akapreach hiyo sermon tu, nikasikia imenishika, ile imenishika tu kabisa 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 kabisa. I mean nani yeye akasema ati na kina nani wanataka kumjua Yesu, si mimi nikajitoa. We nile mimi naona watu wanaanguka na mimi najua nilikuwa najitambua, unajua bado mimi ni mahuru, ile kiburi. Nasema ati mimi hakuna vile pastor anaweza niombea ati nianguke. Yana haiwezi. We kunishika tu hivi mimi huyo chini. We kumedimedi ati naona sasa venye unaangukanga na hivyo microphone. Naambiwa ati ni sasa unajua venye nilijisikia na kuja kwamba ati nilitoboka kila kitu. Ai, nashindwa rada ni gani? Ati nilisema ati vile tulikuwa tunaombaga nini, vile tumeteswa huyo muri wa mi nini nini nini. Nashindwa rada ni gani? We hapo hivyo ndo sasa nikaingia discipleship, nika transform, nikakuwa tu fiti, nika return back in the society.
So saa hiyo okay, the whole idea ilikuwa tu msee akuwe mwerevu shule. Juu ulikuwa ushachoka kukua ndwanzi, mtu ashikanishi na unaona kuna watu wanapita vizuri. So now main aim ya hii kikundi yenu ilikuwa kuchukua ni kama wisdom, kukua wise, kuchukua werevu ya mwingine. We, okay.
Unajua sasa mi kenye ilituma nikuwe hivyo ni juu ulikuwa unapata mi babangu alikuwa ananipea tu example, ananiambia ukiona huyu huyu amesoma, ako na mali. So ni ile azi unapata hiyo tu pressure ananipea, mi natamani tu kuwa tajiri. Azi mi nilikuwa nasoma ndio ili nikuwe tajiri. Juu unapata yeye kila masaa tu example, unasikia huyu alisoma ndo ako na mali yake. Ananipea huyu alisoma na ako na mali yake, we nani, mbona ukatae kusoma? So unapata hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure. Na mimi naona venye tu masomo ilikuwa inanikalia. Sasa ni ile unapiga hesabu ya brother yako ndio huyu hapa yana.
Na kwa hii situation yote venye ili happen shule, vile pia wazazi walikuwa wanakupea ile pressure ya masomo, ni nini ulijifunza?
Mi nilijifunza hakuna kitu inakujanga rahisi. Hii dunia nayo watu wenye tu walisema tu bidii hulipa. Yaani mimi nimeamini. Unajua heri uko unaenda mjengo, unakula hiyo 700 yako, lakini unaona ni kujituma. Unajua saa venye unaona saa venye mimi yenyewe mimi nilichukua knowledge hiyo mtu. Lakini unaona saa mimi venye nilitoka hapo, mimi ndo nilikuja kuumia. Juu unapata walimu walikuwa washajua mimi na perform. Sasa unapata walimu wanashindwa ni nini tena imeniingia. Unapata saa hapo tena nimeanza kuingia kwa mashida. Venye nilikuwanga president, Nishatoka hivyo. So unapata niko nakapitia tu. So mi kwangu mi wenyewe as in wenye wanafanya hizi mambo wa change tu, wa return kwa God. Kwa God nao mtu anatenda, si ati.
Okay. Sawa sawa, thanks sana.
Karibu.